Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa kwa Rigathi Gachagua na Malala kuna jambo, sikiliza. The political landscape in Western Kenya is witnessing significant turbulence as rumors of a high-level realignment intensify. Kakamega Governor Fernandes Barasa recently dropped a bombshell, hinting that negotiations for the return of Cleophas Malala to the government fold are at an advanced stage. This revelation has sent shockwaves through the region, sparking intense speculation about the future of the Democracy for the Citizens Party (DCP) and the broader opposition movement. Malala, a former senator and current deputy leader of the DCP, has been a defining figure in the opposition, consistently standing alongside figures like former Deputy President Rigathi Gachagua.
Nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wananitoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema anataka amani.
However, reports of backroom dealings suggesting his potential return to the United Democratic Alliance (UDA) have begun to overshadow his recent vocal opposition. People suggest that if these negotiations successfully materialize, it would represent a masterful strategic move by the ruling administration to consolidate its influence in Western Kenya while simultaneously crippling Gachagua's support base ahead of the 2027 general election. For Governor Barasa, the prospect of Malala's return is both a political curiosity and a potential game changer. While Malala has publicly declared his intent to reclaim the Kakamega gubernatorial seat, positioning himself as the only candidate capable of unseating the incumbent, his alleged clandestine talks with government insiders suggest a much more complex agenda. Observers are now watching closely to see whether Malala will maintain his defiance or if the overwhelming pressure of the 2027 race, combined with the allure of government resources, will force a formal change in his political allegiance. As Malala juggles his gubernatorial ambitions with the intense internal pressures of the DCP, the possibility of his exit remains a major point of contention. Should he officially defect back to the government, it will mark a significant shift in the regional political matrix, potentially leaving the opposition scrambling for relevance. For now, the advanced negotiations mentioned by the governor Barasa remain the focus of heated debate, leaving both supporters and rivals waiting to see if this shift will ultimately dismantle the opposition's influence in the region or simply trigger new, more volatile phase of political warfare in Kakamega. The coming weeks will undoubtedly determine whether this is a tactical maneuver or a definitive end to Malala's opposition chapter.
So mimi nashangaa Gavana Oparanya, huyu mtu wewe ndio ulituletea, sijui ulimtoa wapi, si ndio? Sasa Gavana Oparanya, kwanza utuombe msamaha kwa kutuletea huyu mtu, si ndio? Lakini juzi mmeona mimi, mnajua mimi niko kwa upinzani, mimi ni mtu wa one term, si ndio? Lakini nilijitolea nikaenda kuona baba yangu Oparanya kwa ofisi yake, nikampatia heshima zake, nikamuomba Kwamba atusaidie huyu mtu anaitwa Barasa aende nyumbani in 2027. Sababu Gavana Oparanya, kwa sababu wewe ndio ulituletea huyo mtu, pia wewe ndio utatusaidia kupeleka huyo mtu nyumbani, si ndio? Barasa aende asiende?
Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Yeah. Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja.
Aha.
Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha, na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili, yeah.
Okay. For 10 years. Okay, mbili. Okay. Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K, unawapigia wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Okay. Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months. Ah.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa Unisaidie 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time, Brian, nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana, eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.